Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa nchi ya Marekani imewaonya raia wake wasitumie barabara ya Kenya baada ya kumwagika kwa kemikali ya sumu ya sodium. Marekani imewaonya raia wake wasitumie barabara ya Kenya baada ya kumwagika kwa kemikali hiyo. Marekani imewashauri raia wake kuepuka kupita katika barabara kuu ya A104 iliyopo katika eneo la Kambembe, Limuru, kaunti ya Kiambu kufuatia kumwagika kwa sodium baada ya lori iliyokuwa ikisafirisha kupinduka. Tukio hilo limeibua wasiwasi wa usalama kutokana na sumu kali ya kemikali hiyo. Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umewashauri raia wake kutumia barabara ya Limuru kama njia mbadala kuepuka barabara hiyo na taarifa zaidi kuhusu usalama katika eneo hilo kuathiriwa. Na kule nchini Malaysia tunaambiwa kwamba Malaysia imeinasa meli ya mafuta iliyotoroka baada ya kugongana na meli nyingine. Malaysia inasema kuwa imenasa meli kubwa ya mafuta ambayo iligongana na meli nyingine kabla ya kutoroka kwenye eneo la tukio na kuzima mfumo wake wa kufuatiliwa. Walinzi wa pwani wanasema kwamba wameipata na kuizuia meli hiyo inayofahamika kama Crest ambayo inapeperusha bendera ya Sao Tome au Princess na boti mbili ambazo zilikuwa zikivuta meli hiyo kwenye pwani ya mashariki mwa nchi. Meli hiyo iligongana na Hansfa ni yenye bendera ya Singapore siku ya Ijumaa na kusababisha meli zote mbili kuwaka moto. Wanasema maafisa nchini Singapore wanasema wafanyakazi wote wa meli zote mbili waliokolewa. Askari wa pwani wa Malaysia wamesema kwamba ilikuwa imeondoka katika eneo hilo mara tu baada ya mgongano uliosababisha moto na kuwajeruhi angalau wafanyakazi wawili. Tukio hilo limetokea takriban kilomita 55 kaskazini mashariki mwa kisiwa cha Singapore pamoja na Pedra. Mamlaka katika bahari kuu ya Singapore iliripoti taarifa hiyo. Na kule nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Harris anaweza kutumia fedha za kampeni za Bwana Biden. Kampeni ya kuchaguliwa tena kwa Rais Joe Biden zimechukua hatua rasmi za kupitisha jina la Harris kugombea urais. Kampeni sasa zinamtaja rasmi makamu wa rais Kamala Harris kama ni mgombea wake wa urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2024 kulingana na barua iliyotumwa na tume ya uchaguzi katika shirikisho hilo. Wanasema hii ni hatua kubwa, kwani Biden pamoja na Harris wanashiriki kamati ya kampeni. Sasa wanaweza kuendelea kutumia fedha za uchaguzi mkuu ambazo kampeni ya Bwana Biden ilikuwa imechangisha hapo awali. Michango ya kampeni ya Bwana Biden ilifikia dola milioni 96 mwanzoni mwa Julai kulingana na nyaraka za FEC. Wanasema chama cha kamati kadhaa za utekelezaji wa kisiasa zinasema kwamba pesa za ziada ambazo Harris anapania kupata kwa muda mteule rasmi wa chama hicho. Wanasema mwenyekiti wa zamani wa chama hicho ambaye ameongoza kituo cha kisheria cha kampeni alisema kwamba mteule anayetarajiwa kujiuzuru miezi kadhaa kabla ya siku ya uchaguzi sio tukio la kawaida, lakini sio tatizo kubwa. Harris anaweza kutumia fedha za kampeni za Biden kwa sababu alishiriki kamati ya kampeni, lakini sheria ni tofauti kwa tiketi ambayo haijumuishi makamu wa rais, Porter alisema. Na kule Bangladesh tunaambiwa kwamba huduma za mawasiliano ya intaneti zimeendelea kuzimwa nchini Bangladesh kwa siku 5 mfululizo, huku serikali ikitangaza leo kuwa ni siku ya mapumziko. Mamlaka za nchi hiyo zimeendelea kudhibiti hali ya usalama licha ya kurejea utulivu kiasi baada ya mahakama kutoa amri ya kuondolewa mfumo wenye utata wa kugawa nafasi za ajira serikalini na ambao ulichochea maandamano makubwa ya vurugu nchini Bangladesh. Anasema kwa siku kadhaa nchi hiyo anakuambia iko chini ya amri inayokatazwa watu kutembea nje na wanajeshi wamekuwa wakionekana wakipiga doria katika mji mkuu katika maeneo hayo. Machafuko makubwa yameshuhudiwa kati ya polisi pamoja na waandamanaji wengi wanafunzi wanaotaka kwamba aondolewe mfumo unaotenga asilimia 30 ya ajira za serikali kwa ajili ya familia za wanajeshi pamoja na wakongwe waliopigana vita vya kudai uhuru wa Bangladesh mwaka 71. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi za Afrika Mashariki zinaongoza kwa maambukizi ya ukimwi. Umoja wa Mataifa umesema leo hii kwamba maamuzi ya kisiasa yanayochukuliwa mwaka huu yataamua ikiwa lengo la kutotokomeza kabisa ugonjwa wa ukimwi kama ni tishio kwa afya ya umma kufikia mwaka wa 2030 litafikiwa ama la.
Takwimu kutoka mwaka wa 2023 imeonyesha maambukizi mapya ya virusi vinavyosababisha ugonjwa huo na vifo vimepungua na kumeshuhudiwa hali inayoimarika katika upatikanaji wa tiba kwa wagonjwa. Hata hivyo, shirika la kupambana na ukimwi la Umoja wa Mataifa limetahadharisha kwamba hatua zilizopigwa bado ni dhaifu. Mkuu katika shirika hilo Wayne alizungumza mjini Munich kwamba tunakofanyika mkutano wa kimataifa kuhusu kupambana na ukimwi, amesema bado ulimwengu umebakia nyuma kuelekea malengo ya mwaka wa 2030. Mataifa ya mashariki mwa kusini mwa Afrika yametajwa kuendelea kuwa ni maeneo yenye maambukizi zaidi. Watu karibia milioni 20.8 wanaishi na HIV na watu karibia 450,000 wameambukizwa mwaka jana. Lakini pia wanasema kanda hiyo inatajwa kuwa ni moja ya maeneo yaliyopata mafanikio makubwa ya kupunguza maambukizi mapya kwa asilimia 59 tangu mwaka wa 2010. Na kule Gaza tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limewaamuru tena Wapalestina kuhama tena katika maeneo salama. Jeshi la Israeli limetoa amri mpya ya kuwataka Wapalestina waondoke katika sehemu moja ya ukanda wa Gaza iliyokuwa imetengwa katika shughuli za kibinadamu. Mamia ya Wapalestina wanakwambia waliotaharuki wameanza kukimbia katika eneo hilo la Al-Masili lililopo kati ya mji wa Khan Yunis. Jeshi hilo limetangaza kwamba linapanga kuanza operesheni maalum dhidi ya wanamgambo wa Hamas waliojikusanya kwenye eneo hilo na kulitumia kufyatua maroketi na kuelekea nchini Israeli. Eneo linalotajwa na Israeli linahusisha sehemu ya mashariki katika mji wa Wawasi ambako ni eneo lililotengwa kwa shughuli za msaada lililoko kusini katika ukanda wa Gaza. Tangazo la Israeli limekuja katika wakati ambapo maafisa wa Marekani pamoja na Israeli wameelezea matumaini yao ya kukaribia kufikiwa makubaliano katika mazungumzo tete ya kutafuta usitishaji wa mapigano. Na tukienda pale China tunaambiwa kwamba China pamoja na Ufilipino zimefikia makubaliano kuhusu eneo la bahari. China pamoja na Ufilipino zimetangaza makubaliano ya kukomesha kabisa mzozo kuhusu eneo la bahari ya kusini mwa China. Nchi hizo mbili zinadai umiliki katika eneo la bahari ambalo linadhibitiwa pamoja na Manila. Ufilipino imepeleka meli ya kivita katika eneo hilo mnamo mwaka 99 ili kuongeza nguvu madai yake. Anakuambia kundi dogo la wanajeshi wa Ufilipino limepelekwa katika eneo la bahari, lakini jeshi la wanamaji la Ufilipino limekabiliana mara kadhaa na meli za ulinzi wa pwani pamoja na China wakati zikijaribu kupeleka vifaa pamoja na bidhaa za kubadilisha mabaharia. Meli za China zimetumia mizinga ya maji ya kuzizuia meli za Ufilipino kufika katika kituo hicho. Sasa Beijing pamoja na Manila zimesema kwamba zimefikia maelewano kuhusu suala hilo. Hata hivyo, hazikutoa maelezo zaidi kuhusu makubaliano hayo.